Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment.
Kwamba barabara za TARURA ni barabara ambazo zinagusa maisha ya kila siku ya mwananchi wa kawaida. Akitoka nje ya nyumba yake, barabara anayoikanyaga mara ya kwanza ni barabara ya TARURA. Lakini ni kweli vile vile serikali inaleta fedha kwa ajili ya TARURA hatua kwa hatua, kadri uwezo wa serikali unapoongezeka, basi serikali inaongeza fedha. Mimi ninachokizungumzia hapa ni fedha zinazoletwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya TARURA isimamiwe vizuri. Hiyo ndo rai yangu. Na kama imeletwa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa lami, wananchi wanataka waone lami imejengwa mjini Mafinga. Wananchi hawataki kuona mkandarasi anaingia anaharibu kazi alafu anakimbia, alafu na sisi tusiseme. Hapana, sisi tunasema sawa, fedha zinapokuja TARURA wana wajibu wa kusimamia vizuri. Na mtakumbuka kabla ya hapo, kabla ya TARURA, swala la barabara lilikuwa halmashauri, kwenye halmashauri, na halmashauri walikuwa wanasimamia kupitia madiwani. Na sisi tuna wajibu wa kusimamia TARURA kwa sababu TARURA sasa hivi imeshaondoka halmashauri. Wasifikiri kwamba sisi hatuwezi kuwasimamia. Ni jukumu letu kulisimamia, lakini serikali ina dhamira nzuri kabisa na TARURA na inawajengea uwezo vizuri, na sasa hivi imewaletea watumishi na itaendelea kuboresha TARURA siku hadi siku kulingana na uwezo wake.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli.